Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Andrew Kilulu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu uliye wa sura moja tu ya Mungu katika dunia, katika mbingu, katika uwepo wa ulimwengu wote, pasipo kujalisha ni ardhi iko wapi, pasipo kujalisha ukubwa wa anga unaishia wapi au mbingu, bali popote pale chochote kilipo ni sura moja tu ya Mungu ilipo. Popote pale, popote pale palipo chochote, pana sura moja tu ya Mungu, na kufanya ulimwengu wote ni sura moja tu ya Mungu ambayo inatawala. Ni sura moja tu ya Mungu ambayo inatawala. Hakuja kuwa na sura mbili katika uumbaji wa Mungu. Hakuja kuwa na sura mbili katika uwepo wa Mungu, bali ni moja tu ambayo inatawala, nayo ni sura ya Mungu. Sura ya Mungu ndiyo sura ambayo inatawala. Sura ya Mungu ndiyo sura ambayo iko katika utawala. Sura ya Mungu ndiyo sura ambayo ipo katika kustarehe ndani ya utawala wake. Kwa kuwa sura ya Mungu ndio sura ambayo ni nuru katika ulimwengu wote, ni nuru katika mbingu yote, ni nuru katika ardhi yote, ni nuru katika popote pale chochote kilichopo. Nini maana yake? Mungu ni mmoja tu. Hakuja kuwa na Mungu wengi katika kuishi, bali kumekuwa na Mungu mmoja tu ambaye ni sura moja ya Mungu. Tazama, Mungu alikuwepo, Mungu yupo, Mungu atakuwepo, Mungu ni wa milele. Sura ya Mungu ilikuwepo, sura ya Mungu ipo, sura ya Mungu itakuwepo, sura ya Mungu ni ya milele. Hakuna sura nyingine ambayo inaweza ikaingilia katikati ya utawala wa sura ya Mungu. Hakuna sura yoyote ambayo itaingilia kati katika uwepo wa sura moja ya Mungu na kufanya Mungu kuwa ni mmoja popote pale chochote kilichopo. Yaani Mungu ni mmoja katika ulimwengu wote, ani anga lote na ardhi yote, popote pale ilipo, kwa kuwa vyote vimetokana na sura yake. Tazama, Mungu amekuumba kwa sura yake. Mungu amekuumba kwa sura yake. Popote pale ulipo, wewe ni wa sura moja tu ya Mungu kwa kuumbwa kwako. Haujaumbwa na vitu viwili, umeumbwa na sura moja ya Mungu. Haujaumbwa na vitu viwili, haujaumbwa na sura mbili, umeumbwa na sura moja ya Mungu, yaani agano la sura moja ya Mungu, agano la makubaliano ya kila kimoja kilichopo katika sura, ili wewe upatikane mmoja katika kuishi kwako, katika kuwepo kwako, nawe ukawa ni pumziko la Mungu ambaye ni wa sura yake. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Kwa nini sura yetu na mfano wetu? Tunapozungumzia Mungu tunazungumzia sura. Nini kilichokuwa katika sura? Vyote vilivyokuwepo, vyote vilivyopo vina sura. Katika sura hiyo vilikubaliana ndani ya sura zote zilizopo, ndani ya sura ya maumbo yote yaliyokuwepo, ipatikane sura moja ambayo ni yako wewe mtu popote ulipo. Ipatikane sura moja ambayo ni yako wewe hapo ulipo.
na kufanya kwa uwepo wako wewe mtu ulipo, ikawa ni makubaliano au ni muunganiko wa makubaliano ya sura ya maumbo yote yaliyokuwepo, nawe ndio ukawa ni mmoja kwa kuonekana kwako, nawe ukawa ni pumziko la sura zote ambazo zilijitoa kwa 100%, wewe ukapatikana ukawa katika sura hiyo moja ulionayo, nawe umekuwa uliyeumbwa na sura ya Mungu. Kama vile unavyojenga nyumba, misumari inajitoa kwa 100%. Ndiyo msumari nao una sura, umejitoa sura yake kwa 100%. Matofali yamejitoa sura yake kwa 100%. Bati limejitoa sura yake kwa 100%. Udongo umejitoa sura yake kwa umbo la kuonekana kwake kwa 100%. Mpaka nyumba kukamilika, ni vyote katika kuvitambua kwako vimejitoa sura yake pasipo kujalisha maumbo yao kwa 100%, na nyumba ikakamilika. Ndivyo ilivyo kwako wewe ulivyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, alipokuambia na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Maana ipo sura iliyo katika maumbo tofauti tofauti, na kila umbo limejitoa kwa asilimia zote 100, upate kupatikana sura moja ambayo ni yako wewe mtu, nawe ukasimama ukasema ni mtu, nawe ukasimama ukasema una sura ya mtu, una sura ya mwonekano wa umbo la mtu. Kumbuka, sura ya mwonekano wa umbo la mtu limepatikana kwa agano na kimoja kutoa sura yake yote, ukapatikana wewe. Mimea imetoa sura yake yote, wewe upatikane. Ardhi imeitoa sura yake yote, wewe upatikane. Kila kimoja kimetoa sura yake yote, wewe upatikane. Na hata sasa watu wote, kila kimoja kilichopo kimejitoa sura yake yote, wewe upatikane mmoja kwa kuzaliwa kwako hapo ulipo. Ndiyo, wewe ni wa sura moja ya Mungu. Wewe ndiye uliye na sura moja ya Mungu. Hakuna sura nyingine iliyokuumba zaidi kwenye agano moja ya sura. Chochote ambacho kina sura kilikuwa katika agano moja la Mungu la kukuumba wewe upatikane uwe katika sura hiyo, na kufanya katika muonekano wa umbo la sura hiyo ukawa na wa pekee katika mbingu na nchi. Hata utafutwe wapi, hautapatikana mwingine aliye na sura ya mwonekano wa umbo lako. Kwa kila kimoja ulicho nacho, iwe ni damu yako, iwe ni umbo la damu yako, iwe ni umbo la viungo vyako, iwe ni umbo la moyo wako, iwe ni mwonekano wa chochote ulicho nacho, hakita kuwa na umbo ulilo nalo. Kwa nini? Kwa kuwa kila kimoja kilijitoa umbo lake lote ili wewe upatikane wa maalumu au special katika sura ya kuonekana kwako. Kwa hiyo kuonekana kwako wewe hapo ulipo katika sura ya umbo ulilonalo ni special, yani ni maalumu kwa kuumbwa kwako, kwa sababu maalumu ya kuwapumzisha waliokupatia sura hiyo, waliokupatia maumbo yao yote, ili wewe uwe na umbo maalum kwa kukuwepo kwako hapo, na kufanya kila kinachokuja kilicho na sura kipate kupumzishwa na sura ya umbo la mwonekano wako huo, kipate kupumzishwa na sura ya umbo lako hilo. Ndiyo naongea na wewe popote pale ulipo, ukiwa tu una sura, basi wewe umeumbwa na Mungu. Narudia, popote pale ulipo, Ukiwa una sura katika umbo hilo ulilonalo, tambua wewe umeumbwa na Mungu, umetokana na Mungu. Na chochote kile ambacho kina sura unakitazama kwa umbo la kuonekana kwake, tambua kimehusika kikamilifu kwa 100% kukufanya wewe ukawa na umbo la mwonekano wako katika uspesho wa sura yako hiyo ulionayo, na vyote vinakutaka wewe uvipumzishe katika kila upya wa kuonekana kwao. Narudi hapa, chochote unachokiona popote pale kilipo, kikiwa kina sura tu, tambua sura ya umbo lake kwa mwonekano wake kimehusika katika agano la Mungu la kukuumba wewe katika kuzaa na kuongezeka kwako, kwa kupatikana wewe hapo ulipo ukiwa katika umbo la mwonekano wako huu. Na chochote pale kilipo kikiwa na sura, tambua kipo kinakuja kwako upate kukipumzisha na sura ya mwonekano wako huo kwa umbo ulilo nalo wewe, kwa kuwa ni maalumu la pekee katika ulimwengu wote, katika mbingu yote, katika popote pale chochote kilipo, ni wewe pekee unaonekana katika mwonekano huo, na kufanya anayekuja anakuja kupumzika hapo ulipo, kwa kuwa ana nafasi kwako aliyoiweka kwa sura ya umbo lake. Kwa hiyo kinachokuja chochote kwako kinakuja kukupumzisha, kinakuja kupata pumziko, kwa kuwa kimehusika katika wewe kuwepo katika agano moja la sura ya Mungu, agano moja la sura ya Mungu lililopatikana wewe ukaumbwa. Kitu kingine nachotaka nikwambie au nachokwambia utambue, wewe ni wa sura moja, haijalishi ni nani. Haujaumbwa na sura mbili ukasema Mungu alikuumba nusunusu kwa asilimia 1 au 10, wewe umetokana na Mungu. 90% wewe ni wa kibinadamu. 10% wewe ni wa Mungu, asilimia hizi ni za binadamu. Hakuna sura mbili zilizokuumba. Kwa chochote unachokifanya, unafanya katika sura ya Mungu, unafanya katika Mungu. Narudia hapo, chochote unachokifanya unakifanya katika Mungu, kwa kuwa Mungu hakutoa sura yake hata 1% na kufanya binadamu atawale kwa 2% na yeye atawale kwa asilimia kadhaa, bali muda wote ametawala kwako kwa 100%. Amekupa sura yake ya utawala kwa 100% na kufanya chochote unachokifanya unakifanya katika Mungu kwa 100%. Ni sura ya Mungu inafanya kwa 100%. Utajiuliza, na hicho je ndicho? Haijalishi ulikuwa katika agano moja la sura ya Mungu, kuna maagano mangapi mangapi yapo katika kuzungumza kwake, nawe ukapatikana katika kuzaliwa kwako. Ndiyo, kuna maagano mengine ndani ya agano moja la sura, lakini ni sura hiyo hiyo ya agano katika kuzaliwa na kuongezeka kwa ruhusa ya sura moja ya Mungu. Wewe ni askari, ulikaa katika agano moja la kuona kuna uhalifu, nawe ukaumbwa katika kuzuia uhalifu, nawe ukawa ni wa usalama. Ukiwepo ni usalama. Ndiyo, ni agano moja la sura ya kupatikana kwako wewe, ni agano dogo ndani ya agano moja la sura, na kufanya kila agano lililopo liko ndani ya agano kuu moja la sura ya kuumbwa kwako, ya sura ya kuumbwa kwako. Popote ulipo, Kwa kufanya kwako hapo, wewe ni mkulima, wewe ni askari. Kumbuka ni agano moja la sura lililokufanya hapo ulipo. Wewe ni daktari, kwa kuongezeka na kuwa ni maalumu katika kuonekana kwako hapo. Wewe ulipo ni maalumu, na ufanyi kilicho cha mwanadamu na kilicho cha Mungu. Chochote unachokifanya unakifanya kwa 100% cha Mungu, cha sura ya kimungu. Ni sura moja tu iliyokuumba. Haujalishi wewe ni askari, wewe ni polisi, wewe ni daktari, wewe ni mkulima, wewe ni injinia, wewe ni mhasibu, wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni mtoto, yale ni maisha, wewe ni nani popote pale ulipo, bali chochote unachokifanya kwa kuumbwa kwako, kwa kuzaliwa kwako, kwa kuongezeka katika lile pumzisho la Mungu katika ulimwengu, katika utawala wa kimungu, katika pumziko lake lililokuwepo tangu mwanzo wa utawala wake wa pumziko, wewe umekuwa ni mmoja wa kumpumzisha Mungu, wa kukipumzisha kila kimoja chenye sura kilichopo, kwa kuwa wewe ni wa pekee, umeumbwa, umezaliwa kwa ajili ya kukipumzisha chochote chenye sura, kwa kuwa kimetokana na Mungu. Na wewe katika kukipumzisha kwako haukipumzishi kwa mara mbili, unakipumzisha kibinadamu na kukipumzisha kimungu, bali unakipumzisha kimungu, kwa kuwa wewe ni wa sura moja ya Mungu. Haujaumbwa na sura mbili, na mwanadamu amekuumba kwa sura yake na huyu kakuumba kwa sura yake, bali ni sura moja tu ya mwanadamu, ni sura moja tu ya Mungu kwa agano lake. Popote pale ulipo, kama una sura, basi wewe umeumbwa na Mungu, wewe umetokana na Mungu, wewe una haki ya kupumzishwa na Mungu, wewe una haki ya kupumzishwa na yoyote unayemuona mbele yako. Wewe una haki ya kupumzishwa na utajiri wowote, una haki ya kupumzishwa na mafanikio yoyote, una haki ya kupumzishwa na chochote pale kilipo, nawe ukapata furaha ya kuishi kwako, kwa kuwa wewe ni mmoja uliohusika wa kuwepo kwa chochote popote pale kilipo. Sura yako ni maalum. Kuumbwa kwako umeumbwa kwa umaalumu. Wewe ni special katika kuumbwa kwako, na leo hii ni sura moja uliopo, na wewe ndiye uliye na sura moja ya Mungu kwa kuumbwa kwako. Kwa hiyo kuanzia sasa tambua unachokifanya unakifanya kwa Mungu, unakifanya kwa sura moja ya Mungu. Hakuna sura mbili unazozifanya, kwa kuwa Mungu amejitoa kwa 100% katika kukuumba kwako, na wewe unatenda katika Mungu kwa 100%. Haufanyi kwa 2% kwa kuwa hakuna asilimia wala sura au sura mbili zilizopo katika kuishi kwako, bali hicho hicho unachokifanya unakifanya katika Mungu. Pokea pumziko la kimungu, wewe uliye na sura, wewe uliye na sura ya kimungu, wewe uliye na sura iliyotokana na Mungu, wewe uliye na sura ya kuumbwa na Mungu, popote wewe uliye na sura, pokea pumziko hili la Mungu katika haki yote ya kutaka kwako kwa kupumzishwa. Mungu anakupumzisha sasa hivi, kwa kuwa ni haki yako kupumzishwa na yeye. Pokea pumzisho la Mungu kwa chochote lililo la hitaji la kuishi kwako, lipokee sasa hivi na kupumzisha katika sura hiyo ya Mungu kwa kuumbwa kwako, na ipumzisha sura hiyo kwa kupata vyote unavyovihitaji kwa furaha ya kuishi kwako. Pokea na amani ya pumzisho hili la Mungu iwe pamoja nawe.